Hili ni soko la mavazi ya kitamaduni. Soko hili huwavutia maelfu ya wageni kutoka nchi za Ulaya pamoja na mataifa mbalimbali barani Afrika ambao hukutana hapa mjini Maralal, kaunti ya Samburu. Biashara hii imekuwa ikidumu kwa muda wa muongo mmoja uliopita kuanzia mwaka wa 2005. Hali hiyo iliwapa wakazi wanaotengeneza na kuuza mapambo ya urembo na mavazi miongoni mwa bidhaa zingine za kitamaduni zinazotumiwa na jamii ya Wamasai, Wapokot na Waturkana fursa ya kupata faida nyingi kutoka kwa wageni waliovutiwa na urembo wa kazi yao. Vijana saba wenye ujuzi na utaalamu tofauti tofauti wa kuunda bidhaa za kitamaduni waliungana kibiashara katika kikundi wanachokiita Plastic Boys. Licha ya kuwa kikundi hicho kilishirikiana na kina mama kuunda bidhaa na mapambo ili kukidhi mahitaji ya maelfu ya wateja wao miaka hiyo, kinaya ni kwamba sasa wafanyabiashara wanalalamikia hasara kubwa baada ya ukosefu wa wageni wanaotembelea miji ya kaunti ya Samburu kufuatia kuzorota kwa usalama na hali ya hofu inayotokana na siasa.
Kwanza siasa imeharibu kabisa tourism, especially ile date wameweka ya election. Wameweka wakati inakuanga ndio high season ya wazungu, kuanzia mwezi wa 6 mpaka Disemba tunakuanga na wazungu.
Wakaogopa kukuja kwa sababu inasemekananga kila siku Samburu wako na vita, kila siku Wasamburu wanapigana kwa barabara, huko kwa ng'ombe, huko kwa msituni. Sasa wakaona kama kwetu hakuna usalama, wakakosa kukuja.
Hata hivyo, serikali imehimizwa kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wageni wanaotembea hapa nchini, huku ikiuza sura ya nchi ya Kenya kwa mataifa ya kigeni kwa lengo la kuwavutia watalii.
Wakati watalii wanapokuja, wawe wanapatiwa hata pia escort, na pia barabara iimarishwe ikuwe mzuri kabisa.
Naomba tu serikali watusaidie kwa sababu ya security, watupatie maaskari ambaye wataweza kutulinda vizuri ili wazungu wakuje watupromote, kwa sababu hatuna hiyo promotion sasa, kwa sababu wanaogopa vita hapa kwetu.
Akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, mkurugenzi wa idara ya biashara katika kaunti ya Samburu, Mathew Akono, amesema serikali ya kaunti imebuni mbinu mwafaka za kuimarisha utalii, ikiwemo kuwaajiri maafisa wa usalama wanaoshika doria katika mbuga za kuhifadhia wanyamapori. Hatua hiyo inatarajiwa kuwavutia watalii ili kuinua uchumi na kuboresha maisha ya wakazi eneo hili kupitia biashara ya mapambo. Johnston Keti, Nipashe Wikendi.